Tu na mimi kama ambavyo ametangulia kusema naibu katibu mkuu mwenzangu Pacha Mnyika, kuwashukuru kwa namna ambavyo mmejitokeza kwa wingi na kwa namna ambavyo waandishi wa habari na vyombo vya habari mmekuwa mkitupatia ushirikiano pale ambapo tunapokuwa tunawahitaji. Pengine nianzie na swali, najua Mheshimiwa Mnyika naye atakuja kumalizia. Nianzie na swala Mtanzania kwamba tuhuma hizi ni za kufukuzwa wanachama. Kwa nini kwamba hatujawafukuza hawa watu wanachama? Hiki ni chama cha siasa na shabaha yetu sisi kama chama sio kufukuzana. Shabaha yetu sisi kama chama ni kuona kila Mtanzania anakuwa sehemu ya CHADEMA, na kila Mtanzania anakuwa sehemu ya CHADEMA sio kwa sababu ya jina, bali kwa sababu ya kupigania malengo makuu ya kutafuta mabadiliko katika nchi yetu. Kwa hatuwezi kuwa ni chama ambacho tunakaa eti wajibu wetu sisi ni kufukuzana tu, ni kufukuzana tu. Lakini pia kama chama na kama viongozi pia tuna wajibu wa kushauriana, tuna wajibu wa kuonyana na tuna wajibu wa kusaidiana ili kila mmoja awe bora katika kutimiza wajibu wake ndani ya chama chetu. Kwa hiyo hiyo ndio shabaha yetu kubwa. Lakini hatumaanishi kwamba kwa mtu ambaye anavuka mipaka basi tuogope kufukuzana. Hapana. Na tuna kesi nyingi ambazo kwa watu ambao tunadhani aidha kwa makosa yao au kwa mwenendo wa wao wenyewe baada ya kufanya makosa wao walikwenda vipi, kwa maana nyingine walijibehave vipi baada ya kufanya makosa. Kwa hiyo waheshimiwa hawa, Mheshimiwa Kubenea na Mheshimiwa Komu, kwanza jambo moja lieleweke. Kamati kuu iliwaita, ikawahoji na ikawatia hatiani. Na kama ambavyo amesema Mheshimiwa Mnyika, hatuna sababu ya kuja hapa tukaanza kueleza mlolongo mzima wa mambo, sio sehemu yake, lakini imewatia hatiani na ikawapa hizo adhabu. Ukiangalia katiba yetu, unapoisoma katiba yetu, zote hizo ni adhabu. Zipo adhabu za kumfukuza mtu wanachama, zipo adhabu kwa mujibu wa kanuni zetu za kupeana onyo, zipo adhabu mbalimbali. Kwa hiyo kumfukuza mtu wanachama sio adhabu peke yake, lakini hata kumpa onyo. Na ndio maana mmeona hapa wamepewa onyo na wapo chini ya uangalizi maalum na kuvuliwa nyadhifa zao zote kama wanazo za kichama, ukiachia mbali zile nyadhifa za kiserikali. Kwa hiyo sasa unaposema kwamba kwa nini hatujawafukuza, inawezekana kwamba labda wewe unataka tuangalie kipengele kimoja tu cha katiba yetu. Na kama utatushawishi kwamba kuangalia kipengele kimoja cha katiba na kanuni zetu, maana yake unatushawishi kwamba vile vingine vyote tuvifute. Kwa nini? Kwa nini tumeviweka? Na ninajua wapo watu wa aina yao waliowahi pengine kufanya makosa ya aina hiyo, na ninajua pengine wengi wanarifaa labda tukio la Mheshimiwa Zitto. Mheshimiwa Zitto hakufukuzwa wanachama na CHADEMA mwaka 2014 kama sikosei, 2013 hakufukuzwa wanachama. Adhabu zilichukuliwa kwa mujibu wa namna ambavyo yeye aliweza kuyakabili yale makosa yake, mashtaka yake, na namna ambavyo alipokea maelekezo ya kamati kuu. Lakini katika tukio lile lile wapo waliofukuzwa kwa sababu tu ya mwenendo wao baada ya kufanya hilo kosa, namna gani waliitikia wito na namna gani ambavyo waliendelea na tatizo hilo. Kwa zote ni adhabu, na hatupangiwi pengine wakati gani kama chama tuchukue adhabu hii na labda wakati gani pengine tuchukue adhabu hii. Lakini pengine mambo mawili katika maswali ya awali niyachangie kidogo. Jambo la kwanza ni kwamba kwa nini tunapofika kwenye chaguzi, kama ambavyo nadhani Mheshimiwa John, kwamba yanajitokeza haya matatizo. Mimi ninadhani kama mwandishi, wewe mwenyewe umeshakiri kwamba mnapokaribia katika nyakati za uchaguzi. Sasa uchaguzi ni uchaguzi. Lakini bahati nzuri wewe mwenyewe umeweka vizuri kwamba kwa nini anashambuliwa mwenyekiti au kwa nini maelekezo yanaelekezwa kwa mwenyekiti. Mheshimiwa Mnyika ameeleza hapa. Lakini mimi niwaambie tu kwamba suala la kuwa mwenyekiti wa CHADEMA sio suala dogo. Lazima uelewe kwamba wanamshughulikia, wanampiga ili yaondoke, kwa sababu wanajua unapokuwa na mwenyekiti wa CHADEMA dhaifu, utapata katibu mkuu dhaifu, utapata manaibu makatibu wakuu dhaifu. Lakini unapokuwa na mwenyekiti wa CHADEMA dhaifu, ambaye yeye ndiye kiongozi wa vikao vyote vikubwa, manake unaenda kuwa na mkutano mkuu dhaifu, unakwenda kuwa na baraza kuu la chama dhaifu, na kipekee unakwenda kuwa na kamati kuu dhaifu. Kwa hiyo uelewe, wanamshughulikia mtu mmoja. Kwenye uchumi kuna kitu anaita multiplier effect. Wanajua wakimshughulikia Mbowe kwa sababu ya uimara wake, Chadema imeendelea kuwa imara. Sasa ukimuondoa, manake na vyombo vyote hivi, na unakwenda kuwa na ukiwa na katibu mkuu dhaifu, ukawa na manaibu makatibu wakuu dhaifu, maanake unakwenda kuwa na secretariat ya chama dhaifu. Hakuna chama. Kwa ndio maana wao wanamshughulikia Mbowe. Na ndio maana na sisi tunawaambia Mbowe hajiweki, Mbowe hajiteui, Mbowe hajipendekezi. Mbowe anawekwa kwa mujibu wa katiba yetu. Tunakwenda kwenye mkutano mkuu, wanatokea wagombea, tunawashindanisha, anashinda. Wanaomweka Mbowe ni sisi wanachama na sio yeye. Na tutaendelea kumweka mpaka pale tutakaporidhika kwamba sasa tupo katika kipindi cha kubadilisha uongozi, mpaka pale tutakaporidhika. Na hata yeye mwenyewe hataki, tunataka tuwaambie, lakini sisi tunamwambia wewe utakwenda mpaka pale tutakaporidhika kwamba labda tupo katika wakati sasa wa kuweza kufanya mabadiliko ya uongozi ndani ya chama. Lakini kwa sasa anatosha na ataendelea kutosha, na atakapojitokeza kwamba anataka tena, basi ninaamini kabisa kwamba tutamuunga mkono kwa mujibu wa sifa zake na kwa mujibu wa taratibu tulizojiwekea, na wala sio vinginevyo. Kwa hiyo hatuwezi tukupigiwa kelele na sisi tukakubali kuingia kwenye 18 za kelele za watu ambao hawatutakii mema. Lakini kingine, kuna swali hapa limeulizwa na Mheshimiwa Mnyika amelijibu kuhusu kwamba mwenyekiti labda conflict of interest katika kikao kile. La kwanza Mheshimiwa Mnyika amelieleza kwamba aliongoza mahojiano yale, lakini nataka niwaambie tumewahoji, tumetafakari, tumetathmini, tumeamua kwa zaidi ya saa 14 kikao cha jana. Tuna muda mrefu sana hatujafanya vikao virefu kama vile tulivyofanya jana. Kwa zaidi ya saa 14 jana tupo kuhusiana kushughulika na jambo moja tu. Na tumetoa haki, na wenyewe ndio maana wapo hapa. Sidhani kama walikuja wakasema kwamba jamaa kuna jambo fulani hatujatendewa haki au kuna jambo fulani halijafanywa sawa. Hapana. Tumewahoji kwa mujibu wa taratibu zetu, tumewapa haki yao ya kuwauliza, ya kuwasikiliza, na baadaye kukiachia chama kuweza kufanya, kwa maana ya kikao, kuweza kufanya maamuzi yake. Kwa hiyo nimesema tu nichangie kwenye mambo hayo machache. Bila shaka Mheshimiwa Mnyika na yeye atakuwa na ya kuongezea katika haya. Lakini tupo kwenye mchakato wa uchaguzi.